Na sasa ni Caribbean Report. Ni Caribbean Report.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, hii ni Caribbean Report ya Caribbean Experience, mfululizo wa taarifa mbalimbali kutokea nchini Jamaica, Caribbean kiujumla, zote ambazo zinahusu reggae na dancehall zinapata nafasi ya kusikika hapa na moja kwa moja kwenye Caribbean Report. Tuanze na taarifa kuhusiana na Jamaican superstar Slick Boss ambaye wiki hii amekwenda mubashara kabisa kupitia mtandao wake wa kijamii akivibe na mashabiki zake na kujibu maswali ambayo walikuwa akimuuliza kuhusiana na mpenzi wake Bree kumsimamia kwenye muziki. Amelizungumzia hilo, lakini akigusia pia kuhusiana na relationship ambayo yuko nayo kati yake na Jahshii pamoja na Maya ambao walitoa wimbo, na kuzungumzia pia kuhusiana na video ya kwake ya Connection ambayo ilivuja. Hizi taarifa kama uko nazo basi ilikuwa ni katika mwezi mmoja umepita, kama miwili hivi imepita tokea ivuje ile video, na Maya pamoja na Jahshii wakaja na wimbo pamoja wakizungumzia pia kile ambacho kilitokea kati ya Slick Boss pamoja na mpenzi wake Bree. Sasa kupitia live amezungumzia hilo Slick Boss akisema kwamba I don't give a
A while ago, me looking at my pocket, but me not forgive, nothing in my pocket at all. Me dip in the I have a forgive.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, I. Na recording artist Briscoe ambaye anashirikiana na Jahshii wiki hii ameonekana mubashara mtandaoni akijibizana na polisi huko nchini Jamaica ambao walikuwa wakitaka kumkamata baada ya kuendesha gari kwa spidi kubwa. Na alipoona kwamba anakaribia kukamatwa Briscoe, ikabidi aende live kupitia ukurasa wake wa Instagram.
You dey record me because you want everybody see. You want everybody to say, all right then. You lock me up, you style me, you pay the do it for you. See it? Where you take my phone from me for?
Yes, I. Na hiyo ni sauti ya askari ikisikika akisema ya kwamba you are arrested. Mwisho wa kipande hicho kiliishia hapo kwenye live yake, na aliambiwa kwamba arudishe simu kwa askari ambao walikuwa wamemkamata, lakini taarifa zinaeleza kuwa msanii huyo hajafikishwa mahabusu. So inawezekana kwamba walimalizana. Briscoe na Jahshii wamekuwa na chemistry kali sana katika muziki wa Jamaica. Sikiliza kipande kidogo tu katika ule mtandao wa inaitwaje mitandao ya kujiselfie? Snapchat. Yes.
Keys 100 load. It's our diesel a jump to me nose one. More, more. Road can't
Yes. Here we go. Rasta kupitia Caribbean Report. Niko na taarifa kuhusiana na mkongwe wa muziki wa reggae na dancehall kutokea Jamaica, the five star general Ghetto Gladiator Bounty Killer. Wiki hii amefanya mahojiano na mtangazaji Anthony Miller ambapo amesema kuwa hana tatizo na wasanii ambao wanafanya muziki wa trap dancehall. Hii ni staili mpya kabisa, kwani trap dancehall, Bounty Killer anasema ya kwamba imekuja kuweka alama yake katika muziki na itapita. Hivyo aoni vibaya watu kama wakina Skillibeng, wakina Skeng kufanya maajabu ulimwenguni kupitia mtindo huo mpya kabisa wa trap dancehall. Na wachambuzi wanaelezea kile ambacho amekizungumza The Ghetto Gladiator Bounty Killer kuhusiana na trap dancehall. Tunaelekea mbali.
Yes, people, so Bounty, him not have a problem with this whole trap dancehall thing. And that him a show you. Unlike few veteran artists we see come out and say, the artists them need to change them sound, stop with this whole trap dancehall thing and move back to the original sound in a dancehall.
Hear me I say no. Well easy.
Yes, I. Na hatimaye tumalize na hili ambalo limekuwa gumzo kweli nchini Jamaica. Ni kuhusiana na mkali wa muziki kutokea Jamaica Popcaan amekutana tena na Champagne Papi aka Drizzy Drake. Na tunajua sote kabisa kwamba mahusiano kati ya Popcaan pamoja na Drake yamekuwa ni ya kwenda kurudi. Kuna kipindi fulani hivi walikuwa wanaonekana pia wako pamoja na Drake akawa amemzungumzia Popcaan kama washikaji fulani hivi ambao wanafanya vizuri na anapenda pia mizuka ya jamaa na masuala mengineo kama hayo. Sasa wamekutana tena Popcaan pamoja na Drake, na ni moja kati ya story ambayo inatembea kweli kweli katika mitandao ya Jamaica. Lakini kikubwa ni kwamba Popcaan anaonekana ni mnafiki kwa sababu picha za yeye na Drake zinaonekana huku kaka yake kuna msala mkubwa ambao yuko nao.
Oh, Popcaan a link with Drake, so close and everything, laugh, run them joke and things there. So people are say, Drake a do them things there, you know, what Popcaan brother seen doing in that leak video that get exposed, you know, over social media. It's like people are say, Drake into them things there, them kind of lifestyle there. So how Popcaan a play hypocrite, linking with Drake, and it's like at the same time I burn out him brother over social media at the same time.
Yes, I. Sasa baada ya Popcaan kuonekana na Drake wakati kaka yake Jelly Buds akiwa katika skendo kubwa ya video yake ya Connection ambayo imevuja, wadau wengi wa muziki wa Jamaica wanamdharau kutokana na kuonekana akilamba chumvi jikoni. Foota Hype anasema mwanaume ukifanya hivyo unakuwa umepoteza heshima kwa mkeo, kwa kuwa mkeo anapaswa kukuheshimu zaidi ya kukupenda. Sasa anakuheshimu vipi wakati unalamba chumvi jikoni? Lakini nafikiri tumeelewana vizuri, au wewe umenielewa vipi? Ndio hilo linaloendelea huko.
Love is a dangerous and wicked thing. She will love you to the end of the world, but she not respect you. She diss you. One of the main things can make a woman be disrespectful, even if she with you, is if you eat her front. That means she still love you, she likes to eat her front, but she lose respect for you as a king. You see, when a woman respect you, all when you and her left 100 years, you can call her and beg her do something for you. You can call her and borrow money from her. You can call her and beg her go check somebody, anything, because she respect you. Although she not love you again, you and her not together, she respect you. Make sure the woman respect you more than how she love you. Gallus Gem.
Yes, I. Hizo ni kwa uchache tu ambazo zimetrend kutokea nchini Jamaica pale. Mengineo mengi tutaendelea kufahamishana kupitia mitandao yetu ya kijamii na tuendelee kuiombea Jamaica, maana hizi video za Connection nazo zimeendelea kutrend kweli kweli. Kwa hiyo kinaonekana kwamba kizazi cha muziki wa reggae na dancehall sasa hivi sijui ni kipi ambacho kimeingia, lakini tuendelee kuwaombea ndugu zetu hawa. Jah Rastafari, Caribbean Experience inaendelea. Ni Caribbean Report. Caribbean.